Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninasikia sauti ya watoto nyingi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wako na furaha leo kwa sababu ya Yesu? Haleluya. Basi kama tuko na furaha na tunafurahia nyumba ya Mungu, tumpe Yesu sadaka nzuri. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Mungu amependa leo siku nyingine mpya ambaye ameumba na sisi tuwe hapa siku ya leo. Haleluya. Na hiyo ndio furaha yako ya kwamba siku ya leo umepewa nafasi na Mungu ili uweze kumwabudu Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mngekuwa mmempatia sadaka Yesu. Mhubiri ya kwanza alisema Mungu anataka tu umpe tu sadaka ya makofi peke yake, unamshangilia kwa sababu hakuna kitu utampatia. Wakati unaposifu Mungu na kumuinua, hapo ndipo Mungu anafurahia. Haleluya. Na sisi leo ni Mungu amependa tukawa hai na sisi tuwe hapa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nami nashukuru Mungu kwa kuwaona, nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ya ibada. Shukuru Mungu kuwaona, na Bwana awabariki sana wote ambaye wako katika ibada ya Mungu siku ya leo. Aibariki watoto, aibariki wakina mama, wazee wote, vijana. Bwana awabariki sana tena sana, kwa sababu mumetoa sadaka zenu za kuja kwa sababu ya Mungu. Imekugharimu kuja kutoka nyumbani mpaka hapa. Imekugharimu kutumia pesa kufika kanisani. Hiyo ni sadaka mbele ya Mungu. Hiyo ni sadaka ambaye umempa Mungu nafasi. Hiyo ni sadaka mbele za Mungu. Shukuru Mungu kwa hiyo. Mungu Jehova ambaye ni Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, akaumba vyote vilivyomo. Yeye ni muumbaji. Aliongea akasema, na bahari ikue, naye bahari ikakua kwa sauti yake. Maji mazuri ijitenge na maji ambaye ni chumvi, ijitenge na maji ya sumu. Kuna maji ya sumu, kuna hewa ya sumu. Sasa Mungu alisema maji mazuri ijitenge, ambaye binadamu na wanyama watatumia, ambaye kuna zingine ambaye ni sumu. Wangapi wameshaona maji sumu? Kama umeona maji sumu, maji ukinywa unakufa. Na kama hujaona kuna maji sumu na kuna maji mazuri ambaye tunakunywa na kupikia chakula ambaye ni nzuri na kuoga. Mungu akasema maji mazuri yawe ambaye watu watatumia. Akatenga nchi kavu na bahari. Pia alisema kuna hewa ambaye ni mbaya, ambaye ikikuja hapa watu wanakufa, ambaye ni iko na ni mbaya, ina sumu, ambaye ikitoka chini na iko chini tu, hata tunatumia ingine ni gas ile tunatumia. Hiyo ikitoboka ikuja inaua. Hiyo ni hewa pia, kwa sababu mnatumia gas. Ama mnafikiria gas inatoka wapi? Inatoka chini na ni hewa.
kama hii nyingine, ni sumu, inachoma. So Mungu akasema hayo ikue kando, na akatenga kwa kusema. Akasema na miti ikue, wanyama ikue. Akaiumba kwa nguvu zake. Akaumba kwa kusema, kwa kuongea, na ikawa. Ile nguvu ya ulimi wake, ile nguvu ya maneno yake, nguvu ya neno la Mungu ikaumba dunia. Nguvu ya neno la Mungu, yaani inamaanisha ya kwamba neno itokalo kwa kinywa cha Mungu ina nguvu sana. Nilikuwa nakuleta hapo, nilikuwa naleta mtu hapo kwamba kila neno itokalo kwa kinywa cha Mungu inaumba, ina nguvu ya kucreate, ina nguvu ya kuumba. Amen. Sasa alipomaliza kuumba dunia kwa siku ya ngapi? Siku ya sita, saba akapumzika. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba kwa neno lake akasema, na tuumbe mtu, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa baada ya kutengeneza vyote kwa kusema, kwa Kiingereza inasema he spoke, alispoke, he spoke, ikaumba. Yaani alisema. Sasa akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Walikutana kule mbinguni wakasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hiyo watu walikuwa zaidi ya watu mmoja, walikuwa wanaongea. Ni Mungu Baba, kwa sababu kuna Mungu, nataka ujue kuna Mungu na kuna Yesu Kristo na kuna Roho Mtakatifu, na zote zinafanya kazi pamoja. Sasa wakasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa hawakuongea vile aliumba wanyama na samaki na kila kitu. Haleluya. Tukisoma maandiko, walikuja, wakakuja dunia, wakachukua udongo, wakatengeneza ile kama mfinyanzi vile anafanya, akatengeneza mtu, akatengeneza wewe vile iko ukiwa udongo, na mikono yake mwenyewe na mikono yao. Tumpe Yesu sadaka na Mwokozi wetu. Katengeneza. Yaani kwa njia nyingine, wewe ni wa maana sana mbele ya Mungu, kwa sababu hakusema kwa neno lake, alikuja mpaka akashika, akaumba yeye mwenyewe, akasema tuumbe, tuumbe. Wakatengeneza kwa mikono. Baada ya ile udongo imekuwa, Mungu mwenyewe akapuliza pumzi kwa ile udongo, ikawa hai, ikapata nafsi, na hiyo nafsi ya Mungu ikaingia ndani ya ile udongo na ikawa mtu, ikawa binadamu ambaye anatumia uwezo wa Mungu ambaye iko ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni kusema nini? Kwamba wewe ni wa maana sana mbele ya Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuumba kwa mikono yake, alafu akapuliza, ukaishi kwa nguvu za Mungu, zile nguvu ambazo ziko ndani ya Mungu ikaingia ndani ya binadamu. Sasa unapumua kwa zile nguvu, uhai wako ni zile nguvu za Mungu ziko ndani yako. Haleluya. So unapotembea, unatembea ukiwa na Mungu ndani yako. Ile uhai unapumua, hiyo ilitoka kwa Mungu, uhai, mtu wa ndani. Na ndio Paulo katika Roho Mtakatifu anasema, na mtu wa ndani anaposikia, mtu wa ndani, kwa sababu kuna mtu wa nje ambaye ni udongo na kuna mtu wa ndani ambaye alipulizwa na Mungu ndani.
Sasa ile uhai ambayo inatoka alafu inabaki mwili. Sasa hiyo ni ile ni ya Mungu. Hiyo ni kwa nini Mungu anadai ya kwamba mtu asiyeamini atahukumiwa, atachomwa jehanamu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu wa dhamana sana mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa maana na umekataa mambo ya Mungu, ukakataa kuamini, ukakataa masharti ya Mungu, basi atakuchoma. Haleluya. Sasa ile roho wa Mungu ambayo iliingia wakati wa uumbaji na ndio iko mpaka sasa. Haleluya. So neno la Mungu katika Roho Mtakatifu ambaye iliingia, ilipuliziwa, sasa inatawala watu wa Mungu, ambayo inatakiwa mtu yote ambaye amemwamini Yesu anapokea ile kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye ilikuwa tangu mwanzo pale katika Eden, katika shamba la Eden. Wewe unafikiria kwamba tukisema shamba la Eden ni mbinguni? Hapana. Ni hapa. Hapa Uarabuni. Tukipanda ndege hapa kwa Nairobi, kwa masaa kidogo tushafika hapa. So mambo ingine usifikirie ni history. Ni mahali tukienda tutapata, tutaenda mpaka hapo. Shamba la Eden ilikuwa katikati ya Iran na Iraq. Shamba hiyo. So usifikiri ni mambo ambaye ni historia. Neno la Mungu ni real. Akisema Jerusalem, tutafika Jerusalem, Israel, tunaona, hata mnaona kwenye runinga zenu, mnaona katika TV. Kwa hivyo Israel yuko. Ukiambiwa Yesu alikufa Golgotha, tukienda tunapata Golgotha, iko Jerusalem. Kwa hivyo neno la Mungu inasema mambo ambayo iko sahihi, kwa sababu neno la Mungu iko hai na ina nguvu ndani ya mtu. Kwa hivyo Mungu alipoongea akaumba na akaweka, akapuliza ndani ile roho. Sasa ile Roho Mtakatifu ambaye Yesu alipoenda akasema, na hii ahadi ni yenu, ambaye na msitoke Jerusalem mpaka mtakapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ambaye ni Mungu alisema itakuwa ni yetu sisi na kizazi zetu, ambaye watu wamwamini Mungu. Amen. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Kama vile alipuliza wakati wa shamba la Eden, wakati wa Adam na Eve, kwa kuumba Adamu. Haleluya. Sasa akasema wakati Yesu alipokuja baada ya kumaliza kazi, akasema na hii ni ahadi yenu ambaye ya baba yenu. Basi mtu yeyote atakayeamini na kubatizwa, ile Roho Mtakatifu inaingia ndani yake, ambaye ni neno la Mungu, anasema ni ahadi ambaye yenye nguvu sana, inaingia ndani yako na unatembea katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Mungu yeye si wa Mungu. Kwa hivyo lazima tupokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Lazima tupokee Roho wa Mungu ambaye ina nguvu, ambaye ni neno lake, ambaye ina nguvu zaidi. Nataka usikize neno la Mungu. Nimekuwa nikifundisha juu ya Roho Mtakatifu na leo ndio namalizia. Haleluya. Kwa hivyo kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye ni neno lake ina nguvu zaidi, ambaye inakufanya wewe pia unaweza umba vitu kwa sababu ile Roho wa Mungu iko ndani yako. Unaweza ukaumba kwa ulimi yako, kwa nguvu ambayo ziko ndani yako unaweza umba kama vile Mungu aliumba, kwa sababu the same spirit ambaye Mungu alikuwa naye alikupatia. Kwa hivyo unaweza umba mambo pia. Mtu unaweza ukaumba mambo, ukaweza sema mambo katika anga yako na ikue, kwa sababu alikupulizia. Kwa hivyo unaweza umba kama vile alivyosema na ikue. So una nguvu, una uwezo ya kuumba. Haleluya. Una uwezo ya kusema vile unataka kuishi. Una uwezo ya kusema vile unavyotaka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Wakati umepokea Roho Mtakatifu ikikuja juu yako, sasa wewe una uwezo wa kuumba, kusema vile unataka katika anga yako na kunenea anga yako na kusema nimekataa hii mambo, nimekataa hii, ninakubali hii, hii ikuwe hii, hii nakataa, na inakuwa, kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu ya Mungu inakaa juu yako, iko ndani yako. Hiyo ndio maana ya neno linasema ya kwamba na walipopatizwa wakajawa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu wa Mungu ni lazima upokee hiyo Roho Mtakatifu ndio uwe wa Mungu. Haleluya. Uweze kutembea na Mungu ukiwa kwa mwili. Utatembea na Mungu ukiwa na Roho Mtakatifu. Na Mungu atakusikia kwa sababu uko na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi kusikia mwili, Mungu anasikia Roho Mtakatifu ambaye iko ndani yako. Haleluya. Sasa tuna uwezo ya kusema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo Mungu alitupatia ahadi ya kwamba akawaambia wale baada ya Yesu kwenda, alipomaliza kazi akafufuka, akakutana na wanafunzi Galilaya, akawaambia basi sasa msitoke Jerusalem. Kuna mtu anasikia neno la Mungu? Akawaambia sasa nawaacha nyinyi, naenda kuandaa makao. Na makao ikisha kamilika ninakuja kuwachukua. Akaambia kanisa ninaenda. Kwa hivyo Yesu alienda kuandaa makao. Haleluya. Sijui kama Kiswahili kinaeleweka. Unajua sometimes saa ingine naonanga ni kama Kiswahili tungekuwa na interpreter ya kuinterpret kila mmoja kwa lugha yake. Kila mtu asikie lugha yake. Lakini Mungu atawasaidia muelewe Kiswahili yangu. Hii nasema hata kama ni ya huko mtaelewa kwa jina la Yesu. Neno inasema ya kwamba yani akasema na msitoke Jerusalem, hiyo ni Yesu, mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu ishuke ndani yenu. Akisha shuka ndani yenu, mwanzie sasa kuhubiri, kwa sababu huwezi anza kuhubiri neno la Mungu na mwili. Mwanze kuhubiri kuanzia Jerusalem, mahali imeshuka Roho, muende Samaria, Judea na ulimwengu mzima. Na walikaa kwa nyumba wakangojea siku 10. Siku ya 10 ile Roho saa 3 ya asubuhi ndio Roho ilishuka ikawashukia. Wakaanza injili saa hiyo hiyo hiyo. Na watu 3,000 wakaokoka saa hiyo na wakaenda kubatizwa saa hiyo, kwa sababu Roho imekuja. Kwa sababu nguvu za Mungu zimekuja. Wewe huwezi kutembea na kuimba bila nguvu za Mungu na kuhubiri neno la Mungu. Hata kuja kanisani bila Roho Mtakatifu ni bure. Lazima Roho wa Mungu ikushukie wewe ili uweze kutenda kazi ya Mungu. Bure Yesu angesema msitoke Jerusalem mpaka mungoje msaidizi akuje. Maana tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Kuna mtu anafaidika hapa? Paulo akiwa katika Roho Mtakatifu, Roho ikamchukua mpaka Efeso. Akakutana na watu walikuwa wameamini sana. Amen. Wakamwambia, mlisikia, mlipokea kipawa cha Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujawahi sikia. Kai. Hata kusikia tu kuna kitu inaitwa Roho Mtakatifu hatujasikia, lakini tumeokoka, tunajua Mungu, tunahubiri, tubuni dhambi zenu, lakini hatujasikia kuna Roho Mtakatifu.
Haleluya. Paulo akawabatiza tena kwa jina la Yesu. Walipotoka kwa mtoni, ile Roho Mtakatifu ikashuka ndani yao wakati aliwekelewa mikono juu yao na Paulo. Wakajawa na Roho Mtakatifu na kuanza kunena na lugha za mbinguni. Wakaanza kutabiri kwa sababu zile nguvu za Mungu ya neno la Mungu iko ndani yao. Ikajaa, nguvu zikawa zaidi za ajabu ndani ya hiyo watu. Wakaanza kutabiri na kuwa na manabii na kuhubiri kwa nguvu injili za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ilishuka ndani yao na neno la Mungu yenye nguvu sana ikaingia ndani yao. Kwa hivyo unatakiwa upokee Roho Mtakatifu ndio ukuwe mtu wa Mungu na kutumikia Mungu. Ukuwe unabii toke kwako, injili toke kwako, uimbaji toke kwako. Kila kipawa ichipuke ndani yako wakati umepokea Roho Mtakatifu. Wakati Roho imekuja juu yako, kipawa za mbali mbali zinaanza kuchipuka kwa sababu neno la Mungu la ajabu linaingia ndani yako. Haleluya. Hata shetani ana roho yake chafu. Ndio mnaona tunatoa pepo kwa watu hapa. Roho chafu. Hata inaongea hizo roho ndani ya mtu. Hiyo ni maroho za shetani, anaongea, anapigana na sisi. Kwa sababu ni roho mbaya ya shetani. Kila kitu ina roho yake. Ambaye shetani anakupatia roho ya wizi. Hiyo ni roho inajaa ndani ya mtu, anaanza kuiba. Hata roho ya ulevi pia ni roho ya ulevi. Wizi ni roho ingine inaingia ndani ya mtu. Anajazwa na shetani, roho ya kuiba, roho ya uongo, roho ya kuwekelea mtu mwingine mambo ambayo sio sawa. Hiyo ni roho chafu. Lakini ukijazwa na neno la Mungu, ukijazwa na roho ya Mungu, unaanza kutabiri mambo ya Mungu, unaanza kuongea mambo ya mbinguni, unaanza kusema Yesu ni Bwana, unaanza kusema Yesu anaokoa, unaanza kusema tunataka kuingia katika ufalme wa Mungu. Wakati roho wa Mungu imejaa ndani ya mtu. Haleluya. Baada ya kubatiza wakajawa na Roho Mtakatifu. Petro naye alipokuwa naenda Efeso akaomba Mungu kwamba nitakapofika kanisa la Efeso, Mungu wajalie wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu ishuke ndani ya hiyo watu. Lakini kanisa ya siku hizi, watu wa siku hizi hawana haja na Roho Mtakatifu kwa sababu wamechanganyikiwa. Watu wa Mungu wanatakiwa wapokee hiyo kipawa cha Roho Mtakatifu ili wao watu wa Mungu. Haleluya. Unaanza kunena mambo ya mbinguni. Unaota mambo ya Mungu, mambo ya huko juu. Unaanza kutumikia Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu iko ndani yako. Lugha za tafsiri. Roho ikishuka hapa ya unabii, mwingine ananena lugha, Mungu anaongea na kanisa na mwingine anatabiri hapa. Anasema Mungu amesema. Huyu anaongea, huyu mwingine anasema Mungu amesema. Huyu kwa sababu hiyo kanisa iko na roho ya Mungu. Watu wakiwa na roho ya Mungu, mambo ya kunena mambo ya mbinguni na mwingine na tafsiri katika roho. Kwa sababu hiyo roho ni moja na tafsiri ya watu. Mungu anaongea directly na kanisa wakati kanisa wamepokea Roho Mtakatifu. Lakini kanisa ikiwa ni watu ambaye wapokei Roho Mtakatifu wala wamtambui, hakuna, itakuwa ni mwili tu. Inatakiwa kanisa, Mungu anaongea directly from heaven, kutoka mbinguni, ananena na mtu hapa. Mwingine anatafsiri, anasema Mungu amesema. Na hiyo ndio kanisa. Na ndio inatakiwa kanisa ikae namna hiyo. Haleluya. Ikae katika Roho Mtakatifu. Hapana kujazwa na vitu vingine tofauti. Kwa sababu watu hawataki Mungu. Lakini wakati mtachukua hatua ya kwamba ni tunataka, ninaomba Roho Mtakatifu ingie ndani yangu.
Hiyo roho ikikuja sasa, mnaanza kipawa na unabii zinaanza hapa. Mungu atakuwa anaongea hapa. Wakati watu watapokea hiyo kipawa cha Roho Mtakatifu na watu wakitembea. Na watu wakitembea katika Roho Mtakatifu hawatendi dhambi. Hawezi kusengenya, hawezi kuiba, hawezi kushuhudia uongo. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ananena mambo mazuri. Utatembea katika utakatifu kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Kwa sababu Mungu ndiyo Roho ambaye anaishi ndani yako. Kwa hivyo kanisa ya wakati huu, Mungu asaidie sana ili wapokee hiyo Roho Mtakatifu, watu watembee katika Roho Mtakatifu. Na watu wakitembea katika Roho Mtakatifu, na ndio Mungu anaonekana kwa kazi yake. Anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sasa wale waaminio ile kipawa cha Roho Mtakatifu, ishara itafuatana na wao. Ishara ya uponyaji, ishara ya injili, ishara ya miujiza, ishara ya viwete wanatembea, vipofu wanaona, kwa sababu wako na ile Roho Mtakatifu ndani yao. Na hiyo ndio watu watajua ya kwamba wako na Mungu. Hii kazi ya kwenda kanisani tu, hiyo ni church, ni kanisani tu, hiyo haisaidii. Lakini watu lazima waende deeply, yani zaidi sana kumtafuta Mungu katika Roho Mtakatifu ishi ndani yako. Sababu watu wengi ni maroho ingine inaishi ya kishetani na ukoo, na roho ya madhabahu ya ukoo ndio inaongea ndani ya watu. Ile ya kisamani bado iko ndani yako, ile roho ya mababu na manyanya sijui na nani na mamako na babako sijui kina nani iko ndani yako. Ukiokoka hiyo inaisha, na unapokea nguvu za Mungu ambayo inaitwa Roho Mtakatifu inakuja juu yako, ile inaenda. Lakini tukiishi na hiyo, amen. Na ndio unaona mtoto anazaliwa ananenewa ile madhabahu ya zamani inafuata hiyo boma tu. Unakuta babu ama nyanya ama nani wenu alikuwa mlevi, unapata mlevi kwa hapa, mnazaa mlevi kwa sababu ile spirit za madhabahu ya kwenu mbaya iliyonenwa inafuata hiyo familia. Lakini kwa jina la Yesu, mtu yeyote akikiri ya kwamba Kristo ni Bwana na aamini Kristo Yesu na kubatizwa, nguvu za Mungu zinaingia ndani yake. Ile madhabahu ya zamani inaisha, ile madhabahu ambayo iliyonenwa inaisha. Hata laana ile ulilaaniwa kwamba hii nyumba haitawahi kuwa, inakatika, inabomoka, na Roho Mtakatifu iishi ndani yako. Sababu kuna laana, kuna watu walinena juu ya familia yenu, inawafuata kwamba hii familia haitawahi amka, inakaa kwa anga ya mtu. Katana na hiyo kwa jina la Yesu. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Malana inafuata watu ambaye mtu mmoja alinena juu ya familia yenu zamani na akakufa. Anasema nyanya aliongea, babu aliongea, sijui mama aliongea, hiyo mzee aliongea, na ndio unaona vile tuko sahi. Kuna Yesu ambaye ako tayari, ukiamini Yesu na Roho Mtakatifu ishuke ndani yao, hiyo madhabahu na laana zinavunjika saa hii kwa jina la Yesu.